Kueneza maneno ya uongo, jirekebishe na tabia hiyo.
Ah,
Hey, fitina heri mchawi kuliko.
ni mchawi kuliko fitina.
Ay, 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 ay.
Wacha ikuoma
Tunataka tusikie kile ambacho umepitia au unapitia kuhusiana na masuala ya nyumba, rent, wakati unapojenga.
kwenye nyumba. Mm-hmm. Ya, wakati unaponunua nyumba yako pale.
Yeah, how is the situation? Wewe kama mwananchi, Jubilee imesema kwamba one of the big four agendas ni cheap housing, affordable housing.
Housing.
Tuambie hali iko namna gani mahali ulipo. Good morning.
Morning, Bonnie na Cynthia, habari za Nairobi?
Salama Miogo.
Salama. Mihogo.
Kioko tuko salama, sisi ni mvua tu. Hili jambo mumeuliza ni jambo ambalo wanasiasa mara nyingi wanapotafuta kura huwa wanalitumia. Uliona kama Mheshimiwa Raila alitumia njia ya kwamba atakapochukua uongozi hata watu watapata nyumba bure. Lakini ukijaribu kuangalia hili jambo unaona kuna wale watu ambao wanasimamia hata parliament yetu tunachukua viongozi badala waende wapitishe mswada wa kucontrol hizi manyumba zimekuwa kama soko huru kwa nini? Ukiangalia hata kuna masemi wameongea kuhusu hii makato. Utakapoanza kujenga tu nyumba, uende upewe plani ya ile nyumba ambao unalipia pesa nyingi zaidi ya 10,000 au many pack ya cement ambayo alafu kuna vitu nyingi uwezi ukajenga, unanyang'anywa hata vitu bwana. Hata saa hii unajua sheria zetu zinasema ushuru ni lazima tulipe ndio nchi iendelee. Tunaanzia Januari mpaka mwezi wa tatu, lakini utakuta hawa makanjo hata sheria hawaielewi. Ikifika Januari tu wataweza chukua hata vitu yako, hata mafundi wametutoroka bwana. Hii ni vitu tunaumia. Mwenye nyumba landlord, yeye ndiye anajua vile ataweka gharama. Kwa hivyo control, utakuta hata nyumba umefungiwa hata wakati we mwenyewe hujalipwa, na serikali inajua hii kitu. Wafunga hawa tunachakua, wanatuahidi vitu nyingi, lakini yote tumemalizia patupu bwana. Maendeleo haitaendelea ikiwa serikali haitasapoti mwananchi. Hiyo ni maoni ya Miyogo kutoka Kisii County.
Asante sana.
Asante Miogo.